Mmevisikia vyama, mmewasikia CCM. CCM imefilisika sio kidogo. Yaani huwa nawaza mwalimu wangu Profesa Kitila Mkumbo, yaani mmechagua ushauri wa kuishauri CCM juu ya kauli mbiu ya ilani yao, wakasema ahadi yao kwa Watanzania wakiwachagua eti wataleta kazi na utu. CCM wana utu? Unautajaje utu kwa watu wanaoteka? Utu na utekaji haviendi pamoja, ni sawa na mafuta na maji. Huo ndio kweli. Unautajaje utu kwa serikali ambayo fedha za kodi, fedha za Watanzania zinaliwa, alafu rais anasema kila mmoja atakula kwa urefu wa kamba yake? Utu na unyonyaji na wizi havikai pamoja. Sasa tungeweza kuyataja mengi, mmewasikia wenyewe wanasema eti Oktoba wanatiki. Sisi ACT Wazalendo tumewaambia Oktoba tunapiga kura na tunakwenda kulinda. Sasa maswali ni mengi. Mtalindaje kura? Mtafanyaje mapambano haya? Watangulizi wetu wamesema. Mimi kauli mbiu yangu ya siku zote nikipanda jukwaani wanahitaji moja tu, alafu nawaita wakubwa, na hiyo sitoacha mpaka Oktoba. Mwizi wa kura ni mwizi, na Manzese mnaelewa, Manzese ina heshima nchi nzima. Munajua mwizi huwa anafanywa nini? Anayekuuliza eti mwizi wa kura mtamfanya nini, ni kana kwamba hajui mwizi huwa tunamfanya nini hapa Manzese. Kazi yetu sisi ni kuwakumbusha wana Manzese kwamba mwizi wa kura ni sawa na mwizi anayevunja duka, ni sawa na mwizi anayeiba fedha, ashughulikiwe kama wezi wengine. Na tusimtazame usoni. Ukimuona mtu yoyote anakuambia kwamba barua yako ya utambulisho wa uwakala haionekani, huyo ni mwizi. Huyo ni mwizi, kwa sababu ni wajibu wa mkurugenzi kusambaza barua zote. Kwa hiyo mtu yoyote atetuambia kwamba eti tusubiri barua kutoka kwa mtendaji, huyo ni mwizi na tutamshughulikia kama wezi wengine. Mtu yoyote atakwambia utoke kwenye kituo wakati wewe ni wakala, huyo ni mwizi, unamshughulikia kama wezi wengine. Mtu yeyote atakwambia eti karatasi za matokeo hazitoshi, huyo ni mwizi, huyo ashughulikiwe kama wezi wengine. Manzese, tukumbuke, mwizi wa kura ni mwizi kama wezi wengine, tumshughulikie kama wezi wengine.